Onyo lingine kwamba akifanya hivyo anakatwa pointi nyingine tena.
Yeah. Anapendwa anaga kazi mbovu. Anapokuonya ukirudia ujue anakata pointi.
Ni mmoja kati ya marefari bora kabisa Tanzania, hasa inapokuja katikati. Pina amemtafuta Ibra. Hey! It's over. It's all over. Imekwisha. Ibrahim Class Mganda. Ibrahim Class Mganda ameweza kufanya kile ambacho Watanzania wamekisubiri kwa muda mrefu. Ibrahim Class amenyanyua Dar es Salaam, stand up. Dar es Salaam, sikiliza mashabiki, sikiliza mashabiki, sikiliza mashabiki. Upande huu anakufa huyo. Na hiki ndio ambacho tumeweza kukiangalia kwa muda mrefu. Ibra alikuwa angalia alivyomchungulia, aliinama chini akapiga left hook kali ambayo unamwona na akamalizia right kali. Amepiga left hook kali, akapiga right kali, lakini hii ndio ambayo nizungumze imeweza kumfanya Pina azimie, kwa sababu amepoteza fahamu, kwa sababu ngumi zote mbili alizopigwa zilikuwa ni kali kabisa.
Naam. Naam. Lakini nafikiri naam.
Na angalia ambacho kimetokea katika action hapa. Pina alionekana kabla ya raundi hii tayari alikuwa amepoteza ule mwelekeo wake, lakini alikuwa analazimisha kupigana.
Naam, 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 naam.
Hii ni right kali sana ambayo imepiga katika eneo hilo la katikati.
Naam, na nafikiri
Bila shaka shughuli ambayo imeonekana hapa, ngumi ni nzuri, pambano limeenda vizuri, lakini hali ambayo imemkuta Pina ndani ya ulingo sio hali nzuri.
ya.
We do have the results. It was in the ninth round through a knockout. Our winner, representing the blue corner, he's none other than Ibrahim King Class Mawe. Anakabidhiwa funguo ya Bajaj. Ameshinda Bajaj kutoka Bajaj Boxer 125. Asanteni sana.